Nyumbani kwa Mkambe Mbawa katika kijiji cha Mwabila hapa Kinango, kaunti ya Kwale. Umati umekusanyika kuomboleza kifo cha mwenda zake aliyeaga dunia katika kituo cha afya cha Mwabila mikononi mwa mhudumu wa afya anayedaiwa kumtelekeza.
Pale alikuwa sawa jambofya tu, alafu anasema yuko sawa, atazaa tu anaenda. Sasa pale ndio alikuwa hamshughulikii,
Chanzo cha kifo chake ni kujifungua katika kituo hiki cha afya, lakini ujio wake katika kituo hiki kukamponza.
Akakaa kama nusu saa ndipo mtoto akaanza kulia. Alipoanza kulia, alafu huyu mama akakaa kama hizo dakika kama 30 minutes, alafu akaanza damu.
Kulingana na familia ya mwenda zake Mkambe Mbawa, kifo chake kimesababishwa na mhudumu wa afya kwa jina Sarah Waweru anayesemekana kumwacha mgonjwa akitaabika kitandani akijaribu kujifungua, ilhali mhudumu huyo akidaiwa kupiga lepe la usingizi nyumbani kwake.
Yuko yani hali mahututi, alafu daktari alikuwa hayuko, ameenda kulala.
alafu akienda mpaka afatwe.
Nasikia alikuwa na watoto 12. Watoto 12 kweli, si yule mama hata hiyo kuvuja damu ilikuwa ni kwa sababu ya hiyo shida, alikuwa na uhafifu wa mwili.
Hali ambayo sasa imezusha ghadhabu kwa wenyeji wa Mwabila wanaotaka kuondolewa mara moja kwa mhudumu huyo wa afya kwa madai kwamba amesababisha maafa ya kutosha kwa wakazi.
Hii hospitali kwetu hapa ni jengo, lakini hatusaidii.
Akiitwa pale anapoteza karibu 3 hours, 5 hours.
Hizi hapa ni dawa za Mwabila, lakini zimeenda wapi? Weighbridge, kwa kliniki yake.
Sijawahi, pale kuna askari. Askari hata angekuwa shanishtaki, sijawahi chukua madawa pale.
Maisha ya mwanadamu ni muhimu sana, na basi iwapo mja atachezea shere, hatua za haraka zinafaa kuchukuliwa dhidi yake, kwani kifo cha Mkambe Mbawa ni kovu katika jamii hii ambalo halitosahaulika kamwe. Nicky Gitonga, Citizen Nipashe, kutoka kijiji cha Mwabila, kaunti ya Kwale.